Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada ya kutu. Tutaangalia maana ya kutu, vitu vinavyopelekea kutu kutokea au vinavyoweza kusababisha kuwepo kwa kutu, na pia tutaangalia njia za kuzuia kutu, na baada ya kuangalia njia za kuzuia kutu tutakamilisha kwa kuangalia madhara yanayotokana na kutu. Kwa kuanza na maana ya kutu, tunasema kuwa kutu ni utando wenye rangi ya kahawia ambao hutokea kwenye vitu vyenye asili ya chuma. Tunajua kwamba kutu ni utando wenye rangi ya kahawia ambao huweza kutokea katika vitu vyenye asili ya chuma. Kutu hutokea kwenye vitu vya asili ya chuma, mfano plastiki, nondo, mfano misumari, nondo, yani vitu vyote ambavyo katika asili ya chuma ndivyo vina uwezo wa kuweza kupata kutu, tofauti na vitu ambavyo havina asili ya chuma kama vile mbao, plastiki, hivyo havina uwezo wa kupata kutu, isipokuwa vile vitu ambavyo viko katika hali ya chuma tu ndio vinaweza kupata kutu. Sasa tunasema mfano wa vitu hivyo ni kama vile misumari kama nilivyosema, kuna nondo na mengine mengi. Ingine, msumari huweza kupata kutu ikiwa itaachwa nje kwa muda mrefu bila kuhifadhiwa vyema na kubadilika kuwa na rangi ya kahawia. Kwa nini kutu inaweza kutokaja katika misumari? Endapo itakuwa imeachwa kwa siku nyingi nje bila kuhifadhiwa. Tuseme kwa mfano ukachukua misumari yako na kuweza kuacha nje, hujahifadhi katika sehemu salama au hujahifadhi vyema katika pakiti zao, misumari ile huweza kupelekea kutokea kwa kutu ambao unakuwa na rangi ya kahawia, utatanda juu ya misumari ile endapo utaacha nje kwa siku kadhaa. Misumari inaweza kupata kutu, inapopata kutu hutofautiana na misumari iliyohifadhiwa vyema kwenye pakiti. Misumari iliyokuwa inapata kutu, kama tulivyoelezwa kwa misumari inapata kutu huwa na rangi ya kahawia, hubadilika katika rangi yake ya asili iliyokuwepo ya mwanzo na kuwa katika rangi ya kahawia. Inakuwa tofautiana na misumari ambayo imehifadhiwa vizuri katika pakiti ambayo bado ina rangi yake ya mwanzo kama ilivyotengenezwa. Na ndio maana tukasema kuwa misumari kuweza kupata kutu ni moja badiliko ya kemikali ambayo hutokea katika misumari hiyo. Kwa hiyo tunaona kuwa misumari hubadilika na au hutofautiana pindi inapokuwa inapata kutu na ile ambayo haijapata kutu. Baada ya hapo tutaangalia vitu vinavyoweza kusababisha kutu. Ni vitu gani vinaweza kupelekea kutu kutokea katika misumari hiyo au vitu hivyo vyenye asili ya chuma. Moja, tunasema kuwa kutu huweza kutokea endapo vitu vifuatavyo vitakuwepo kwa pamoja. Vitu vinavyofuata hapa chini ndivyo vinavyoweza kusababisha kutu kuweza kutokea katika chuma endapo vitakuwepo vyote kwa pamoja. Ikipungua hata kimoja, kutu haiwezi kutokea, lakini vikiwepo vyote kwa pamoja vinaweza kupelekea kutokea kwa kutu katika vitu vyenye asili ya chuma, mfano misumari. Hapa tunaona kwa ya kwanza ni maji au unyevunyevu. Ili kutu iweze kutokea lazima kuwe na maji au unyevunyevu ambayo itapelekea kutu hiyo kuweza kutokea katika kitu chenye asili ya chuma au misumari hiyo. Kitu cha pili ni hewa ya oxygen, ya tatu ni chuma. Vitu hivi viko vyote kwa pamoja. Kwanza oxygen ni lazima iwepo, maji au unyevunyevu ambayo itasapoti itapelekea kutokea kwa kutu, na pia chuma. Chuma au kitu chochote chenye asili ya chuma ndicho kinachotumika au ambacho kutu kinaweza kutokea kwenye hicho chuma. Kwa hiyo lazima chuma hiyo yenyewe iwepo ili kutokea kutu, na pia kuwepo na oxygen na maji au unyevunyevu ambao vitapelekea kutu kuweza kutokea katika chuma hiyo. Na baada ya kuangalia vitu vinavyoweza kusababisha kutu, sasa tutaangalia ni jinsi ya kuzuia kutu. Ni kwa jinsi gani tunaweza kuzuia kutu isiweze kutokea. Kutu huweza kuzuiliwa ili isiweze kutokea kwa njia zifuatazo.
Zifuatazo ni njia ambazo huweza kufanyika ili kuweza kuzuia kutu isiweze kutokea katika vitu vyenye asili ya chuma. Mfano, njia ya kwanza tunaambiwa kuwa kutunza vifaa vya chuma sehemu isiyo na unyevunyevu. Ili kuweza kuzuia kutu isiweze kutokea katika vitu vyenye asili ya chuma, kwanza tunashauriwa kuweza kutunza vitu vyenye asili ya chuma katika sehemu ambayo haina unyevunyevu kabisa, na kama tulivyoambiwa kuwa unyevunyevu au maji pia huweza kupelekea kutu kutokea. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka kutu kuweza kutokea, tunashauriwa kuweza kutunza vitu vyetu vyenye asili ya chuma katika sehemu ambapo hakuna unyevunyevu wala maji kabisa. Kitu kingine, kupaka rangi. Tunashauriwa kuweza kupaka rangi vitu vyetu vyenye asili ya chuma ili kuweza kuzuia kuharibiwa na kutu, sababu rangi zile zinakuwa mara nyingi zimetengenezwa na mafuta, na tunavyojua kwamba mafuta hayawezi kuruhusu au rangi haiwezi kuruhusu maji na oxygen kuweza kupenya na kuingia katika chuma ili kuweza kutengeneza kutu. Kitu kingine, kupaka mafuta. Pia unaweza kupaka mafuta kifaa chako chenye chuma ili kuweza kuzuia kutokea kwa kutu. Sababu mafuta isaidiaje? Mafuta husaidia kuzuia kutu kuweza kutokea, kwa sababu mafuta hairuhusu hewa ya oxygen kuweza kupenya na kwenda katika chuma ile na kutengeneza kutu. Kwa hiyo tunashauriwa pia kupaka mafuta ili kuweza kuzuia kutu. Pia tunaambiwa kitu kingine ni kuweka kwenye kava za plastiki. Tunashauriwa kuweza kuweka vifaa vyetu vya chuma katika kava za plastiki ili kuweza kuzuia kutu kutokea. Kama tunavyojua kuwa tunapokuwa tunaweka katika kava za plastiki, hata kama ikinyeshewa mvua au ikipata unyevunyevu au maji yote yakaweza kuingia yakaingia au yakapiga juu ya plastiki ile, haina uwezo wa kuingia na kuweza kuingia moja kwa moja kwenye chupa wala kuruhusu hewa ya oxygen kuweza kuingia kwenye plastiki huo mfuko wa plastiki na kuweza kutengeneza kutu. Kwa hiyo tunashauriwa njia nyingine ambayo kuitumia kuweza kuzuia kutu ni kuweza kuhifadhi vifaa vyenye chuma vyenye asili ya chuma katika kava za plastiki. Baada ya kuangalia jinsi ya kuzuia kutu katika vifaa vyenye asili ya chuma, sasa tutaangalia madhara ya kutu. Ni madhara gani yanaweza kujitokeza endapo kutu itaweza kutokea katika vitu vyenye asili ya chuma? Ni madhara gani yanaweza kujitokeza? Moja, tunasema kuwa husababisha kuharibika kwa vifaa vyenye asili ya chuma. Vifaa vyenye asili ya chuma vinapokuwa vinapata kutu, tunaambiwa kwamba kutu ni utando ambao una rangi ya kahawia ambao usha katika vitu vyenye asili ya chuma. Kwa hiyo madhara au kitu kimoja kinaweza kutokea, inaweza kupata madhara ya kutu. Madhara mojawapo ya kutu ni kuwa kutu husababisha kuharibika kwa vifaa vyenye asili ya chuma. Vifaa vile huweza kuharibika kwa sababu hutoka katika rangi yake ile ya mwanzo au muonekano wake wa mwanzo na kuwa katika muonekano ambao una kutu wenye rangi ya kahawia. Kwa hapo inapelekea vifaa hivyo kuweza kuharibika. Nyingine tunasema kuwa kutu huweza kusababisha tetanus. Kutu huweza kusababisha tetanus. Hii ni pindi hutokea pindi ambapo mtu anapokuwa anachomwa na kifaa au misumari ambayo tayari ishapata kutu, huweza kupelekea kupata tetanus, na hapo anashauriwa kuweza kufika katika kituo cha afya ili kuweza kupata chanjo ya tetanus. Hii tunasema kuwa huweza kusababisha tetanus, na hii hutokea endapo ukichomwa na kitu chenye kutu. Kama nilivyoeleza kuwa tetanus huweza kutokea endapo utachomwa na kifaa chochote chenye kutu. Nikatolea mfano misumari. Mtu anaweza kuwa anatembea katika pitapita zake, kwa bahati mbaya akachomwa na msumari ambao tayari ulishapata kutu. Hiyo huweza kupelekea kupata tetanus, na unashauriwa kuweza kufika katika kituo cha afya kilicho karibu ili kuweza kupata Huduma zaidi ya chanjo ya tetanus. Kingine tunasema kuwa kutu hupunguza ubora wa utendaji kazi kifaa kikipata kutu. Endapo vifaa hivyo vya chuma vinavyokuwa vinapata kutu hupunguza utendaji kazi wake. Tuchukulie mfano misumari katika ujenzi. Inapokuwa inapata kutu, ule ubora wake kuweza kufanya kazi hupungua. Ndio unaweza kukuta kuna misumari mingine huweza kuvunjika pindi inapokuwa inaongelewa na nyundo ili kuweza kutumia katika ujenzi. Unakuwa ubora wake ushapotea kabisa, kwa hiyo inakuwa sio imara kama ilivyokuwa mwanzo pindi haijapata kutu. Na kwa kukamilisha mada yetu ya kutu, tunaweza kuangalia maana ya kutu, vitu vinaweza kupelekea kutokea kwa kutu, tukaangalia pia jinsi ya kuzuia kutu na kumalizia madhara yanayotokana na kutu. Baada ya hapo, tutaangalia zoezi fupi ambalo litakuwa linatusaidia kujikumbusha au kujikumbushia yale tuliyoweza kujifunza kuhusu kutu. Ya kwanza tunasema kuwa swali la kwanza tunataka kuwa unaelewa nini kuhusu kutu? Je, wewe kama wewe unaelewa nini kuhusu kutu? Labda kwa jinsi ulivyojifunza au kwa uelewa wako wewe mwenyewe unaelewa nini unapoambiwa neno kutu? Utaweza kueleza pale unaelewa nini kuhusu kutu. Swali la pili tunasema kuwa kwa nini baadhi ya vitu hupata kutu? Ni kwa nini baadhi ya vitu hupata kutu? Vitu gani? Yaani kwa nini baadhi ya vitu hupata kutu? Utaweza kueleza pia ni kwa uelewa wako unaelewaje kuhusu swali hiyo na kuweza kuandika jibu lako sahihi kama unavyofikiria wewe au unavyojua wewe. Swali la tatu tunasema kuwa taja vitu vitano vinavyoweza kupata kutu na vitu vitano visivyoweza kupata kutu. Utaweza kutaja vitu vinavyoweza kupata kutu na ambavyo haviwezi kupata kutu. Kila kimoja unahitajika kuandika vitu vitano vitano. Na tunasema kuwa vitu ambavyo vinaweza kupata kutu, tusema ni vitu vyenye asili ya chuma. Kwa hiyo utaandika vitu vyote tunavyovijua vyenye asili ya chuma vitano ambavyo vinaweza kupata kutu, na pia vitu ambavyo haviwezi kupata kutu tusema ni vitu ambavyo havina kabisa asili ya chuma. Kwa hiyo utaandika naye vitu vitano ambavyo vina asili ya chuma ambavyo unavijua haviwezi kupata kutu. Swali letu la mwisho, swali la nne linasema kuwa eleza madhara yanayosababishwa na kutu katika mazingira unayoishi. Ni madhara gani yanaweza kusababishwa na kutu katika mazingira yako wewe unayoishi, mazingira yanayokuzunguka hapo ulipo? Ni vitu gani au madhara gani yanaweza kusababishwa na kutu katika mazingira yako? Kwa hiyo utaeleza ni madhara yapi unaweza kuyapata au yanasababishwa na kutu katika mazingira yako unayoishi. Na baada ya kuangalia hayo maswali katika zoezi hili fupi, hapa tutakamilisha kipindi chetu na mada yetu ya kutu. Tukutane tena katika kipindi kijacho.